Hapa tuko katika chumba cha majumuisho cha kura hapa jimbo la Mbeya mjini, na hapa niko naye msimamizi mkuu wa uchaguzi katika jimbo hili la Mbeya mjini, Amede Ng'wanidako. Karibu Mheshimiwa Amede Ng'wanidako, tuambie nini kinaendelea hapa, na pengine kama kuna madiwani ambao tayari matokeo yamekwisha kuwa tayari, unaweza pia ukatuambia na ukaambia Watanzania kupitia ITV.
Mimi kwanza niseme tunachoendelea nacho sasa kama msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mbeya mjini, kwa jina naitwa Amede Ng'wanidako, na kwa sasa tuko tunapokea matokeo kutoka kwenye vituo na kutoka kwenye kata, na tutafanya majumuisho ya kura zote ambazo ni za ubunge katika ukumbi huu, lakini pia tutajumlisha kura za rais ambazo tutazituma Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kama mnavyoona, tunaendelea na shughuli ya kupokea masanduku kutoka kwa wasimamizi wa vituo. Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa ni kufanya sasa majumuisho ya kura za mbunge ndani ya ukumbi wetu, lakini pia majumuisho ya kura za rais.
Mheshimiwa Ng'wanidako, tunatambua kwamba una dhamana ya kusimamia uchaguzi ndani ya jiji hili zima la Mbeya, na pengine umekwisha pata matokeo kutoka kwenye kata. Unaweza kutuambia labda matokeo kata ngapi ziko tayari, na kama unaweza kutuambia na kina nani washindi, itapendeza kwa Watanzania wakajua.
Matokeo mpaka sasa hivi kutoka kwenye kata, tunazo kata karibu 300 hapa na 65 ambao wako humu ndani, na matokeo yao tunaendelea kuyaingiza kwenye mfumo, lakini matokeo kwa madiwani maana yake tayari mengine yamekwisha wekwa kwenye level ya kata kule. Mpaka sasa hivi kuna kata 5 kati ya zile kata 20. Kwa hiyo mengine tunaendelea kuyasubiri na kuyapokea.
Labda kwa uchache unaweza kutajia kata hizo tano ambazo tayari matokeo yake yako tayari, ni akina nani wameshinda na pengine kutoka vyama gani?
Naomba niseme tu kwamba kata hizo ni kati ya zile kata zilizokuwa zina ushindani, kwa maana wagombea walikuwa zaidi ya moja, na kata 16 zilipita bila kupingwa. Kwa hiyo kwa zile kata 5, kwa maana ya wale ambao wamekwisha shinda sasa hivi ni kata zifuatazo. Cha kwanza kabisa ni kata ya Ghana, kata ya Maendeleo, kata ya Itagano, kata ya Iziwa. Kwa hiyo hizo ndizo kata ambazo saizi tayari zina washindi.
Labda hizo kata zenye washindi ni chama gani ambao wagombea wake wameibuka kidedea, na pengine na kina vyama gani wameangukia pua?
Ni chama cha CCM ndicho kimeshinda katika kata hizo.
Kata zote tano ambazo matokeo yako tayari Chama cha Mapinduzi kimeshinda.
Ndio.
Basi tunakushukuru Mheshimiwa Ng'wanidako, tunatambua na majukumu makubwa na tutaendelea kufuatia taarifa kadri zinazopatikana.
Asante sana.
Haya. Mpenzi mtazamaji wa ITV, Capital Television na Capital Radio, hapa ndio chumba cha majumuisho ambapo kama tulivyomsikia mkurugenzi au msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hili la Mbeya mjini anatuambia tayari matokeo katika kata tano yamekwisha toka, ambapo katika kata hizo Chama cha Mapinduzi kimeibuka kidedea. Lakini pia ikumbuke kwamba katika jimbo hili la Mbeya mjini tayari kata 16 wagombea wa Chama cha Mapinduzi walipita bila kupingwa, na hivyo inafanya jumla ya kata 21 kuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo hili la Mbeya. Ikumbuke kwamba jimbo hili lina jumla ya kata 36. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea matokeo ambayo hayajapatikana ni kutoka katika kata 15 ambapo ndio tunayasubiri hapa, lakini vile vile tunasubiri matokeo ya mbunge na majumuisho ya kura za rais. Mimi ni Emmanuel Lengwa ambaye nakuletea matokeo haya nikiwa na mpiga picha wangu Rogers kutoka katika ukumbi huu wa Mkapa ambako majumuisho yanafanyika. Kwako studio.
Asante sana Emmanuel Lengwa katika jiji hilo la Mbeya, na tunamshukuru vile vile msimamizi wa uchaguzi Bwana Amede Ng'wanidako kutoka hapo jijini Mbeya au Mbeya mjini katika jimbo hilo ambapo yeye ndio msimamizi wa uchaguzi katika jimbo hilo. Wanaendelea kupokea kura kutoka katika kata mbalimbali ili wapate kufanya ule mjumuisho, hatimaye aweze kupatikana aliyeshinda katika ngazi ya ubunge katika jimbo hilo la Mbeya mjini. Moja kati ya majimbo ambayo yamekuwa na mchuano mkubwa, lakini na hisia nyingi sana kwa Watanzania wengi. Wengi wamependa kutamani kujua nani ameibuka kidedea katika jimbo hilo la Mbeya mjini. Lakini usiondoke mbele ya runinga yako, endelea kuwa nasi kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Endelea kutazama Capital Television, kusikiliza Radio 1 na Capital Radio ili uweze kujua nani ni mshindi katika jimbo hilo. Lakini pia ametueleza kuhusiana na zile kata tano ambazo tayari washindi wake wamekwisha kupatikana na ni wale kutoka Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo la Mbeya mjini, na ametueleza zipo kata 16 ambazo wagombea wake wameshinda bila kupingwa na wote pia kutoka Chama cha Mapinduzi. Kata 15 Bado hazijapatiwa majibu yake na tujamjua nani ambaye ameibuka mshindi katika kata hizo, lakini ni jambo la kusubiri na kuona nani ataibuka kidedea katika kata hizo na kata nyinginezo katika kila pembe ya Tanzania. Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, bado tuko pamoja nawe katika matangazo haya moja kwa moja ili kuweza kufahamu nini kinajiri katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Hii ni kutokana na ule uchaguzi mkuu ambao umefanyika leo tarehe 28 Oktoba mwaka huu 2020.